Kitabu Tumaini Kuu ambacho ni kitabu cha kanisa. Tumeyanukuu pia katika baadhi ya vitabu ikiwemo kitabu cha kanisa Katoliki ambao ni wa maisha ya watakatifu. Lakini pia tumenukuu katika Biblia, tumeona tarehe 25 mwezi wa 12 ni sikukuu ya kuwatoa wafungwa gerezani. Sasa ili mashaka yetu yaweze kuondoka, tunawasubiria ndugu zetu waje kujibu katika hoja ambazo tumeziweka hadharani kwamba je, Krismasi ni sikukuu ya Mungu kwa mafundisho ya Mungu ama ni sikukuu ambayo kweli zimeigwa kutoka kwa wapagani? Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nafikiri mada imesikika, imeelekezwa, imesemwa na aya zimesomwa kwamba Christmas sio sikukuu ya kuzaliwa Bwana Yesu kama inavyosherekewa na Wakristo. Mwenyekiti, ukumbi ni wako.
Nashukuru mwenyekiti kwa kuweka mada vizuri, maana mada ni Christmas wanayosherehekea Kristo. Sasa bila kupoteza muda, nimlete kwenu kwa dakika 20 mwalimu mwandamizi Damian Moses Ndimbo. Umemsikia kijana alikuwa na tembea na vitabu mbalimbali alivyokuja navyo. Sasa hebu naomba utusaidie kumwelimisha kijana, inaonekana atapata darasa. Karibu.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo kwa kunipa kibali asubuhi ya leo cha kushiriki mdahalo huu ambao ndugu zetu katika mwili Waislamu wameuandaa hapa katika hoteli ya Starlight. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Damian Moses Kakalala, siku nyingi, mwana wa Falochi, nitegemee Mungu, Magono ya Mahele, Shimemena Ndimbo. Mada iliyochaguliwa na Waislamu inasema Christmas sio sikukuu ya Mungu. Ndiyo mada iliyochaguliwa. Christmas sio sikukuu ya Mungu. Na Shehe Mbogo amejitahidi kutumia dakika 20 kueleza kwamba Christmas sio sikukuu ya Mungu. Kwa upande nampongeza kwa mada yake na aliyoongea, kwa sababu hatutarajii Mungu kuwa na sikukuu, kwa sababu sikukuu zipo kwa ajili ya wanadamu kufurahi, kushangilia yale matendo makuu ambayo wanatendewa na Mungu au wanatendeana wao kwa wao, mfano harusi, ubatizo, kipaimara, sherehe mbalimbali zipo kwa ajili yetu wanadamu, kwa hiyo hazipo kwa ajili ya Mungu. Kwa hilo la hatua ya kwanza, Mbogo unaelekea vizuri. Hatua ya pili, neno lenyewe Christmas, tunatakiwa tumshukuru Mungu leo kupata nafasi ya Waislamu kwa upendo. Wametumia gharama kubwa kukodi hoteli ya kitalii kama hii, kutukusanyia Waislamu wengi namna hii ili tuweze kuwahubiria habari njema za Yesu Kristo. Namshukuru Mungu sana kwa kupata bahati hiyo. Kwa hiyo tutaanza kuangalia neno lenyewe Christmas lina maana gani. Neno Christmas limetokana na maneno mawili ya Kizungu cha zamani sana, Christmas. Christmas. Na kwa Kiswahili ni maana yake ni misa ya Kristo. Misa ya Kristo au misa kwa Kristo. Na kwa Kifaransa wanasema Noeli. Kwa unapowaambia Wakristo kwamba Christmas sio sikukuu ya Mungu, kwa upande mwingine Kwa sababu Christmas maana yake ni misa ya Kristo.
Maana hatukutafuta hadithi zilizotungwa kwa weledi tulipowajibisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake.
Kwa Kristo. Kwa kama hutaki tufanye misa kwa Kristo, tutafutie wewe sasa tukafanye misa kwa nani? Sababu sisi ni wa Kristo, wafuasi wa Kristo, wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tuna 100% za kufanya misa kwa Kristo. Hatuna
Allah Allah.
Kwa hiyo hatuna misa nyingine zaidi ya Kristo. Sasa ukija tutafutie wa kumfanyia misa nani? Sisi ni Wakristo na Krismasi ni misa ya Kristo. Kwa tutafutie mtu wa kumfanyia misa. Nafikiri kanielewa. Ukitafutia ndio utakuja kuangalia sasa uhalali wa sisi kufanya misa ya Kristo uko wapi. La pili, angalizo, jitahidi kutumia vitabu ambavyo vinatambulika. Ukiamua tu kuokota vitabu kwa pembeni, na sisi tuna vitabu hapa vingine vikisomwa kwanza utashangaa kaandika nani. Tuna Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, kuna Vipi Uhidi, kuna Arshadul Muslim, kuna Minhaji Muslim, Ulimwengu wa Majini, Majibu kwa Wasiokubali. Yaani tuna vingi. Kwa mfano kitabu umesema cha Pambano Kuu au nini? Tumaini Kuu, sio umekiokota wapi? Hata hatuelewi.
10, naomba utueleze Krismasi Wakristo wanasherekea, je, wako sahihi au hawako sahihi? Na kama hawako sahihi, kwa mujibu wa aya gani, historia gani, kwa mafundisho gani? Kwa sababu usiwatuhumu tu Wakristo bila maandiko, watuhumu Wakristo kwa maandiko na uwasifu wa Kristo kwa maandiko. Dakika ngapi za kwako? Ni 10 mwalimu, ni saa 5 na dakika 35. Utatoka naam 46. Twende mwalimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Napenda kwanza nianze tena kwa mara nyingine kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kufika katika wakati huu, na bahati nzuri ni kwamba Mwalimu Damian amezunguka, lakini mwisho alikuja kukubaliana na mimi, kwa sababu mwisho kaja kama mwanzo anasema kwanza mmesoma vitabu, si hatuvitambui, tumeviokota huko. Vitabu hatujaokota, ni vitabu vya walimu na ni vitabu vya kanisa. Lakini kuna miongoni mwa vitabu ulivikubali ikiwemo Maisha ya Watakatifu, kwa sababu cha Wakatoliki na wewe Mkatoliki umekubali. Sasa nitaanzia na pointi hiyo, lakini cha msingi ni kwamba sisi hatuwakatazi nyie kusherekea Krismasi, hatuwakatazi. Sisi tulichokuja hapa tunauliza, je, tarehe 25 mwezi wa 12, tarehe ambayo mpaka serikali inaingia gharama ya kufanya mapumziko ili watu wasiende kazini, watu washerekee Krismasi, sikukuu ambayo Wakristo wanasherekea. Sasa lengo la sisi kuuliza hapa sio kuwazuia, ila mtuambie tarehe 25 mwezi wa 12 ni kweli ni kuzaliwa kwa Bwana Yesu, ni kumbukumbu ya kuzaliwa Bwana Yesu, ndio pointi. Maana hapo umesema hao ututafutie wapi pa kufanyia misa. Si hatukutafutii. Wewe ndio uambie watu kwamba kusherekea Krismasi tarehe 25 mwezi wa 12 mmepata wapi? Ndio hoja ya msingi. Lakini jambo lingine pia, mwisho umemalizia ukasema sisi misa tunafanya wakati wowote, hata sasa hivi Marekani. Sasa tarehe 25 hii mmeitoa wapi? Hatujauliza kwamba mnafanya siku gani na siku gani, sio swali letu. Pointi ya msingi ambayo kitabu hiki umekubali nasema hivi, ndio hii ambayo ndio swali langu la msingi katika ibada. Inasema hivi, the word Christmas come from the old English crisis or mass of crisis, which roughly mean Christmas or Mass of Christ, ambao neno hii Christmas ndio ambalo tunajadili siku ambao mnasherekea, ambao tafsiri ya neno hili inatokana pia na neno la Kiingereza la Christmas. Lakini tunaambiwa through the whole Bible ascribes no specific date of such the birth of Savior, the celebration of special feast pertaining to it was referred to as early as AD 200 years. Tunaambiwa hapa kwa mujibu wa maelezo hapa kwenye kitabu cha Kanisa Katoliki kwamba kupitia Biblia Takatifu hakuna sehemu yoyote iliyotaja tarehe maalumu ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu pamoja na kusherekea sikukuu ambayo iligunduliwa miaka 200 na Saint Clement of Alexandria. Kwa hiyo huyu ndiye aliyeanzisha sikukuu hii na watu wakaanza kusherekea miaka 200 baadaye huko. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba Wakatoliki wanakataa kwamba ndani ya Biblia hakuna. Sasa wewe unatuambia kwamba tunasherekea mwezi wa 12 tarehe 25. Kama hutaki tusherekee wapi? Tukamsherekee nani? Sio swali letu. Kwa mujibu wa kitabu cha kanisa wanasema hawajui tarehe maalumu, siku ambayo ndani ya Biblia hakuna andiko. Lakini ukaja ukahoji ukasema tulivyosoma 1:26 Luka, ukataka kunikosoa. Sasa angalia usichokijua ni hiki, 1:26 Luka. Nataka nikufundishe pia, nikupeleke hapo ufahamu vizuri, ili ukija urekebishe maelezo yako.
1:26 Luka.
Naam.
1:26 Luka, kwa wale wanaopenda kusoma na kuandika, inasema
Inasemaje?
mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Endelea. Aha. Ndio.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Aha. Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Aha. Ndio. Endelea.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Aha.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Unaona, tunaambiwa ni mwezi wa sita. Vyombo kidogo vimebana huko na sauti huko. Mwezi wa sita tunaambiwa malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Huu ni mwezi wa sita. Akasema sio Julai. Akaenda 36. Nenda 36 hiyo hiyo aliyoenda, nikufundishe kitu kingine hapo.
36 inasema, tena tazama jamaa yako
Aha. Sikiliza. Subiri, subiri, subiri. Subiri kidogo hapo. Sikiliza pointi za haya maandiko yanavyosema. Nimesoma 1:26 kwamba malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda kwa mwana. Hii ni habari kamili imetimia. Sasa ukisikia tena, ni nyongeza hiyo. Rudia hapo.
tena
Ukisikia tena maana yake habari ile ishapita. Kwa hiyo inayokuja tena ni habari nyingine. Ehe.
tena tazama jamaa yako Elizabeti, naye atachukua mimba
Tena. Ndio. Naye atachukua mimba
ya mtoto mwanamume
mtoto mwanamume katika uzee wake, mwezi huu
katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye
kwake yeye, sio kwa Mariamu, kwake yeye aliyetasa.
aliye tasa.
Kwa hiyo ni habari hii inamuhusu Elizabeth kwake yeye, huku haihusiani na Mariamu. Kwa hiyo unataka kuleta ujanja kwamba eti habari ya Mariamu mwezi wa sita ihusiane na habari ya Elizabeth. Tofauti kabisa. Biblia imekataa, inasema kwake yeye. Kwa hiyo kwa Mariamu hairudi nyuma, hii inakwenda mbele. Hii ndiyo elimu ya Biblia. Theolojia ya Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo wewe unataka kuwadanganya watu kwamba mwezi wa sita uliotajwa hapo sio mwezi Julai, na kama sio Julai tutajie mwezi gani? Hukutaja. Unajua mimi nina kawaida ya kutoa mifano. Kwa nikuta sehemu kimeandikwa kibao usitupe taka, mimi natupa. Kwa nini hujaelekeza tukatupe wapi? Sasa wewe kama unakataa sio mwezi wa sita Julai, ungeweka sasa ni mwezi fulani.
Hukuweka. Kwa hiyo utakubaliana na mimi kwa mujibu wa maandiko, habari ya Elizabeth na habari ya Mariamu ni habari mbili tofauti. Tunauliza swali, sikukuu ya Christmas mnaosherehekea mmeipata katika maandiko gani? Kuna kitabu hapo nimekuletea. Soma kwa hizo kitabu nyuma, kimeandikwaje?
Inasema vipindi vyenye nguvu katika liturujia.
ndio Liturujia. Kitabu cha Katoliki hicho, soma ukurasa wa 18 cha Wakatoliki wenzako hapo.
Inasema Tarehe 25 Desemba,
Inasemaje? Tarehe 25 Desemba,
tarehe aliyozaliwa Bwana Yesu,
tarehe aliyozaliwa Bwana Yesu,
hatujui kwa uhakika.
Hatujui kwa uhakika.
Tarehe 25 Desemba,
Tarehe 25 Desemba
imewekwa
na kanisa
kuadhimisha tukio hili kubwa,
kuadhimisha tukio hili kubwa
la kuzaliwa kwake Yesu.
Wa kuzaliwa kwako Yesu Kristo.
Kihistoria tarehe hiyo ilikuwa sikukuu ya wapagani wa asilia.
Kihistoria tarehe hiyo Rudia hapo point. Ilikuwa nini?
Tarehe hiyo ilikuwa sikukuu ya wapagani wa asilia.
Tarehe hiyo Ilikuwa sikukuu ya wapagani wa asilia. Sasa swali letu, ili msio wapagani wa asilia, kwa mujibu wa Biblia au kitabu chochote, Yesu alizaliwa tarehe ngapi, mwezi ngapi? Na haya mimi sikuandika mimi. Unasema vitabu tumeokota okota, hiki kimenunuliwa leo kanisani hapo, kanisani kwenu. Kwa hiyo kitabu hiki kimenunuliwa kanisani kwenu. Kwa hiyo kwa mujibu wa msingi wa hoja ni kwamba unatakiwa hapa ukija utuambie kwamba unakubaliana na sisi au unakubaliana na vitabu kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni kweli mmekopi kwa wapagani mkaingiza kanisani. Hiyo itakuwa tumemaliza mjadala. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba usinilazimishe mimi ni kwamba eti nitoe misa tukamsherekee nani. Hatujakuambieni misa mumsherekee nani, ila tulichohoja ni tarehe 25 mwezi wa 12. Biblia inakataa na vitabu vya kanisa vinakataa. Tarehe 25 mwezi wa 12 Damiani, mmetoa wapi kwa mujibu wa kitabu gani? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa umefundisha mwalimu. Sasa umefundisha. Ningeshangaa Mbogo umekuwaje leo? Fanya kama ulivyofanya siku ile Mozambiki kule. Kwa hiyo Mbogo amefundisha sasa. Ameonyesha kwa ushahidi. Kwa kuwa mimi mwenyekiti sitaki kuwa mpiga danadana, lakini wasikilizaji mmesikia. Mwenyekiti, sasa kazi kwako, dakika 10 hizo za kwako.
Nashukuru mwenyekiti kutuweka vizuri kwamba kweli sasa hivi hizi dakika 10 ndo amefundisha, kule mwanzo anakijua mwenyewe. Kwa hiyo naomba Mwalimu Damian Moses Ndimbo, karibu kama umeelewa dakika 10.
Halo. Mada iliyowekwa hapa, Christmas sio sikukuu ya Mungu. Na mimi nimetoa maana Christmas. Christmas maana yake misa kwa Kristo, misa ya Kristo. Mbogo anasema hajaona tarehe iliyotajwa ya kwamba tarehe 25 Disemba kazaliwa Yesu Kristo. Kwa hiyo sikukuu hii ya kuzaliwa ya Christmas imelisiwa, maanake kabla ya Wakristo kuna wapagani walikuwa wana sherehe yao tarehe 25 Disemba, na Wakristo nao wakaweka sherehe yao siku hiyo hiyo, kwa maelezo ya Mbogo. Kwa hiyo ni sawasawa na kabla ya Uislamu pale Maka palikuwa na wapagani wanatumia Alkaba ile ile, na leo Waislamu wapo katika Alkaba ile ile. Kwa tuwakataze Waislamu wa leo wasiende pale kwenye Alkaba ambayo kabla ya Muhammad palikuwa na wapagani na wao wanatumia Alkaba ile ile, wanahiji Maka kila mwaka, wanafunga Ramadhani. Twende huko basi. Kwa hiyo narejea maelezo ya Luka 2:36. Hebu soma Luka 2:36.
Luka 2:36. Nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Tena
Tena Mariamu anaambiwa tena, tazama jamaa yako Elizabeti
Tazama, Elizabeti naye amechukua mimba.
amechukua katika nini?
Amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake.
Ndio. Na mwezi huu. Sasa shida iko wapi? Mwezi huu ni upi? Wa sita kwake. Elizabeth akiwa na mimba miezi 6, ndio Mariamu anapaswa habari ya kumzaa Yesu. Kwa haukuwa mwezi wa Juni. So atachukua. Tayari ana mimba ina miezi 6, ndio Mariamu anapata mimba ya kumzaa Yesu. Sasa Biblia sio kalenda. Biblia sio dayari. Biblia inaelekeza baadhi ya matukio. Inaelekezaje? Kwa mfano Ezra 4:15.
Ezra 4:15. 4:15 nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema, na sisi 4:15, ile habari zitafutwe, ile habari zitafutwe katika kitabu cha tarehe za baba zako, ndivyo utakavyopata kujua kwa kitabu cha tarehe ya kuwa mji huo ni mji wa waasi, mji wa mwasi wenye kuwadhuru wafalme na mawaliwali.
Ndio. Wafalme wa kwanza 14:19.
Wafalme wa kwanza
Na kitafuta kitu fulani hapo. Wafalme wa kwanza 14:19 na Wafalme wa kwanza 14:29.
14:19.
Alafu narudia tena jamani, labda sikueleweka. Tarehe moja inaweza kutukia matukio hata 800. Wapagani wana tukio lao na sisi tuna tukio letu, tarehe hiyo hiyo. Kama vile Nyerere Day tunakumbuka kifo cha baba wa taifa, mwingine ana hitima ya babake mzazi, mwingine birthday yake, mwingine anakumbuka ndo siku aliyofungwa, mwingine ndo siku aliyotolewa mahakamani.
Nitasoma. Naam, andiko nasoma Wafalme wa kwanza sura ya 14 aya 19.
Ndio.
Na mambo yote ya Yeroboamu yaliyosalia ya kupigana na ya kutawala, tazama, yameandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli.
Yesu alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo nenda katika tarehe za wafalme huko, kaangalie kalenda za wafalme. Kila mfalme imeandikwa huko. Biblia sio kalenda. Na ndio maana hata kwenye Qur'ani hakuna tarehe ya kuzaliwa kwa Muhammad. Ukiitafuta nenda huko kwenye hadithi huko, kasome huko kwenye kalenda ya Kiislamu, itakuwa Muhammad kazaliwa mfungo mosi Shabani. Qur'ani imekaa kimya, haina tarehe ya kuzaliwa Abubakari, Ibrahimu, Daudi, haina. Je, kutokuwa na tarehe hiyo kuna mfanya Muhammad kwamba hajazaliwa? Kazaliwa. Hoja dhaifu uliyoweka Mbogo, nasema Christmas haijulikani tarehe ilipangwa. Kuna mtu wa kwanza ndiye aliyepanga tarehe. Ni sawasawa na watu wanaotuambia mlima Kilimanjaro umevumbuliwa na dokta fulani. Maana yake kabla ya huyo dokta hajaja, ule mlima haukuwepo. Ule mlima ulikuwepo. Ziwa Tanganyika lilikuwepo. Victoria lilikuwepo. Kuna mzungu akaja akasema ndo ameligundua. Sio kalianzisha, kalitangaza, jamani huku kuna ziwa. Na Christmas ilikuwepo kabla ya huyo mtu wa kwanza kusema jamani tusherekee Christmas. Ilikuwa wapi? Luka 2:8.
Luka 2:8 kitabu.
Hiyo ndio Christmas ya kwanza hiyo. Sikiliza hiyo Christmas ya kwanza. Kabla ya kuwa na kanisa lolote duniani, watu wamekula Christmas. Wamefanya misa kwa Kristo.
Na katika nchi ile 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 walikuwepo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Ndio. Ndio.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukang'alia pande zote, wakaingia na hofu kuu.
Ndio.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Ndio. Maliza.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Ndio. Kuzaliwa kwa Yesu ni furaha kuu kwa watu wote. Kabla hakuna kanisa lolote duniani, tayari kuzaliwa kwa Yesu ni furaha kuu. Wewe hutaki tufurahie
Na hii ndio ishara kwenu, mtakayoikuta, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa katika hori ya kulia ng'ombe.
kwamba Ndio.
Mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi wa mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani amani kwa watu waliowaridhia.
Nani? Ndio. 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 Hiyo ndo Christmas ya kwanza. Malaika na wachungaji wanashangilia kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ni furaha kuu kwa watu wote. Nyinyi ambao sio watu mtulie. Christmas haiwahusu. Acheni watu tufurahie. Watu na malaika walifurahia. We hutaki hatu tufurahie kuzaliwa kwa nani? Basi tuambie. Mbona kila mwaka mnashangilia kuzaliwa kwa Muhammad? Imeandikwa wapi kwenye Korani kwamba fanyeni maulidi? Maulidi ni bida, ni uzushi. Mbona mnafanya maulidi? Tena haina hata kalenda. Mtu tu kauza shamba lake ana hela, kesho maulidi ya mtu nyumbani kwangu, watu wanajaa, pika pilau, maulidi. Imeandikwa wapi kwenye maulidi? Alafu nasema hata Biblia imetaja sikukuu, kwa mfano Idi. Neno Idi ni la Kiarabu. Kwa Kiswahili maana yake sikukuu. Kuna Idi ya Pasaka, Idi ya vibanda, Idi ya mavuno, yani sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya mavuno, sikukuu ya nyinyi mna Idi al-Fitri, Idi al-Haji. Imeandikwa wapi Idi al-Haji kwenye Korani? Idi al-Fitri imeandikwa wapi? Kwa baada ya kufunga fanyeni Idi al-Haji, Idi al-Fitri. Mpaka Muhammad anakufa, niambieni alifanya Idi ngapi? Au yeye alikuwa afungi? Kwa hiyo sherehe hizi jamani, 2:16 wa Kolosai, nimalize hapo. Kolosai 2:16. Si hatushughuliki na tarehe, tunashughulika na tendo la kuzaliwa kwa Yesu. Tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, sio tarehe. Soma hiyo andiko la mwisho hilo.
Wakolosai 2:16. 2:16 nitasoma kwa msaada wa Yesu.
Biblia hiyo.
Basi mtu asiwahukumu ninyi
Mtu yoyote asituhukumu wa Kristo kwa ajili ya vyakula au vinywaji au sikukuu.
katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi.
Sasa wewe tuhukumu basi. Mungu asasema asiwahukumu mtu yoyote kwa ajili ya sikukuu. Kula Christmas, kula bata.
Asante Mwalimu Damian Moses Ndimbo kwa dakika hizo 10. Nikurudishia mwenyekiti mwongozo tafadhali.
Aya, ndugu zangu, tumesikia hoja. Mtoaji wa mada ni Muislamu, alikuwa ndugu yetu ametetea mada, lakini bado mimi kama mwenyekiti sitaki kutoa judgment yoyote kama tulivyokubaliana, na hata wasikilizaji mnaruhusiwa kuuliza maswali. Sijui kama niko sahihi.
Uko sahihi kabisa, uko sahihi.
Kama kuna msikilizaji anahitaji kuuliza swali, anayo haki ya kusimama kumuuliza Mkristo au Muislamu swali. Lakini kwa sababu sisi ndio walimu tumeanza na mada, sisi ndio tuna haki ya kuulizwa swali la kwanza ili mwalimu wangu au walimu wangu wajibu kwa maslahi ya umma. Na kupeni sasa dakika 2 za kuuliza swali na mwalimu wangu atasimama atajibu kwa dakika 3. Mada yetu ni Christmas. Je, ni sikukuu sahihi ya kusherehekea Wakristo wote duniani ambayo tunategemea itakuwa tarehe 25 mwezi wa 12 duniani Wakristo wanasherehekea Christmas? Je, wako sahihi kwa mujibu wa Biblia yao?
Hii ndio hoja. Kwa kama mtu ana maswali ya kumuuliza mwalimu wa Kiislamu amuulize, ana maswali ya kumuuliza mwalimu wa Kikristo amuulize. Sasa ni nafasi kwenu mwenyekiti wa kuuliza.
Kwa mujibu wa utaratibu mnaanza ninyi tena ni dakika 3.
All right, asante, asante mwenyekiti. Asante. Dakika 3 kuuliza eh?
Ni 3 imeandikwa.
Asante sana. Naomba uangalie saa yako. Mwalimu, nina dakika 3 za kukupa ukaulize swali. Dakika 3 za kuuliza swali. Swali litaulizwa na shekhe wangu Abubakari Kada, ndiye atakayeuliza swali linalokwenda kuulizwa hivi sasa. Karibu shekhe. Au utaka kuamua mwalimu wangu?
Kwanza nishukuru kwa hoja nzito ambayo mwalimu wa Kiislamu ameitoa, na wasikilizaji mmeshuhudia jinsi gani hatujapata majibu mpaka hivi sasa. Lakini mimi na nimenukuu mwalimu wa Kikristo anasema Krismasi ni misa ya Kristo. Ukisema misa ya Kristo maana yake ni ibada. Ukisema ni ibada, kwa maana yake ili iwe ibada ya kweli lazima iwe na maelekezo ya Mungu, ndio maana yake. Mwalimu amesema ni sikukuu ya wapagani, wewe ukampinga. Hoja yako wewe, Krismasi ni ibada. Na kama ni ibada kwa maana ya misa ya Kristo inatakiwa iwe na maelekezo. Sasa ili nisikukwaze, maana umesema mle bata msherekee. Kule ni bata wenu, mimi sina shida na bata wenu, endeleeni kusherekea. Lakini kwa mujibu wa maelezo, nisomee ukurasa wa 18 hapo. Hichi kitabu kimeandikwa na padri wa Songea kwenu, hichi hapa, kikatae.
Ukurasa wa 18 unasema tarehe 25 Desemba, tarehe aliyozaliwa Bwana Yesu, hatujui kwa uhakika.
Ndio. Kwa hiyo kanisa linasema halijui kwa uhakika tarehe aliyozaliwa nani? Kanisa Katoliki, kanisa mama, linasema halijui. Damiani na wenzake wanasema wanajua, ndio mtatusaidia leo. Na inaonekana viongozi waongo. Endelea. Maliza.
Tarehe 25 Desemba imewekwa na kanisa kuadhimisha tukio hili kubwa la kuzaliwa kwake Kristo.
Ndio. Naam.
Kihistoria, tarehe hiyo ilikuwa sikukuu ya wapagani wa asilia.
Padri anasema sikukuu hii ni ya wapagani. Kwa hiyo kama mnakula bata, atakuwa bata wa kipagani. Sasa mimi siendi kwenye bata huyo, anaweza kuwa bata pori. Swali langu nataka nijue, wapagani walisherehekea tarehe 25 mwezi wa 12. Sasa kwa vile umesema ni ibada, naomba andiko kwenye Biblia Mungu anataja tarehe 25. Kama Mungu hajasema, Yesu aseme. Kama Yesu hajasema, wanafunzi wa Yesu waseme, kwa sababu umesema vitabu vingine havitaki, vimeokotwa Kisutu. Sasa ili usionekane muongo, tupe kwenye kitabu cha Mungu, ima Yesu ima mwanafunzi ataje tarehe 25 mwezi wa 12 kamezaliwa Yesu. Nataka tarehe. Sitaki bata wako huyo, baki naye huyo. Nataka tarehe 25 itajwe kwenye Biblia. Kama hakuna, mseme hakuna. Ila tumeamua kula bata sisi kama Wakristo. Hatuna ugomvi na nyie. Tunataka tarehe 25 kwa mujibu wa Biblia. Kama mmekosa kitabu chochote kile cha Mungu, ima kauli ya Yesu, tarehe 25 itajwe kwamba tarehe 25, kwa vile nimesema ni misa, ni ibada imechaguliwa rasmi na Yesu, msherekee kuzaliwa kwake. Nataka andiko, mwenyekiti, ndio hoja yangu. Nataka tarehe, sitaki kusherekea kwao. Tarehe 25 nijibiwe tu, short and clear.
Aya, ndugu zangu, swali limekwenda shule. Mwalimu ameuliza kisomi, anasema hahitaji maelekezo ya mtu, anataka andiko. Tarehe 25 Yesu kazaliwa, yani kwa andiko, ili Wakristo endelee kula bata. Ama kama hakuna, mwalimu amesema yeye hana tatizo na Wakristo kula bata, waendelee kula tu, lakini anataka andiko. Mwenyekiti.
Asante. Kwa jinsi nilivyomuelewa muuliza swali, amesema hana tatizo na sherehe. Amesema sitaki sherehe. Sherehe hana shida nayo. Yeye anachotaka tarehe. Yaani sherehe yeye kwake sio shida. Anajua kabisa ni halali na haki. Karibu.
Mimi namshangaa Abubakar Kada anasema hataki maelezo ya mtu. Kasoma kitabu pale ni maelezo ya mtu.
Huyo mtu anakwambia hivi, hajasema Christmas ilisherekewa na wapagani. Hakuna aliposema hapo. Kasema tarehe hiyo 25 Disemba kulikuwa pia na sherehe ya wapagani, walikuwa wana sherehe yao tarehe hiyo. Na yeye ni mtu huyo kasema tarehe 25 Disemba.